Nafsi Iliyodhulumiwa. Karibu msikilizaji pendwa wa chaneli yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Ulimbo wa Simulizi. Kama kawaida, Ulimbo wa Simulizi ukiwa umeinasa Nafsi Iliyodhulumiwa, na sasa tuko sehemu ya 5 baada ya kusikiliza sehemu ya 4. Na kama haujaweza kutazama sehemu ya kwanza mpaka hapa tulipofika, tafadhali na kuomba bonyeza alama ya kengele, bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification pindi tunapoweka riwaya zetu kwa mara ya kwanza. Lakini pia kama hujaangalia sehemu ya kwanza mpaka hapa tulipofikia, tafadhali naomba ukaangalie ili uweze kuelewa nini kinaendelea katika Nafsi Iliyodhulumiwa. Naam, sehemu ya 5 tunaanzia hapa. Kwanza, ofisi ya Michael Bundala ilikuwa mojawapo ya majengo ya kifahari yaliyoipamba jiji la Arusha. Imejengwa kwa mtindo wa kisasa, kuta zake zikiwa zimefunikwa kwa vioo vya kiwango cha juu vilivyoreflect mwanga wa jua na kuleta mandhari ya kipekee. Mlango wa kuingilia ulikuwa umeandikwa kwa maandishi makubwa, Bundala Enterprises, akitangaza nguvu ya biashara na mmiliki wake. Ndani ya ofisi hiyo kila kitu kilionekana kuwa cha kifahari. Sakafu ya marumaru nyeupe ilimeta kana kwamba huwa inamwagiliwa maji safi kila mara. Ukutani kulining'inia picha za mafanikio ya kampuni zikichanganyika na michoro ya sanaa ya kisasa. Meza kuu ya Bundala ilikuwa imesimama kwa heshima katikati ya chumba, huku nyuma yake likiwa na dirisha kubwa. Katikati ya eneo la maegesho ya jengo hilo, gari la kifahari aina ya Range Rover Velar lilifika kwa mwendo wa taratibu. Dereva alitelemka kwa haraka, akafungua mlango wa nyuma kutoka ndani ya gari. Alishuka mwanaume mwenye haiba ya kuvutia. Alikuwa amevalia suti nyeusi iliyoshonwa kwa ustadi wa hali ya juu, tai nyekundu iliyokaa sawa sawa na viatu vya ngozi vilivyong'aa. Mwanaume huyo alitembea kwa hatua za kujiamini kuelekea kwenye mlango wa kioo wa ofisi hiyo ambao ulifunguka kiotomatiki, yaani unafunguka baada ya kuakisi kwamba kuna mtu aliyesogea hapo. Hii Wanyaturu hawezi kuelewa. Alipofika ndani, aliuliza kwa sauti ya utulivu, "Naweza kumuona Bwana Michael Bundala?" Sekretari alimtazama kwa mashaka kidogo kabla ya kusema, "Subiri kidogo." Sekunde chache baadaye aliruhusiwa kuingia. Bundala alimtazama mgeni huyo akiwa na tabasamu dogo la udadisi. "Karibu ofisini kwangu, naweza kukusaidia?" aliuliza Bundala. Mwanaume huyo alinyanyua mkono wake wa kulia na kutoa kadi kutoka mfukoni. "Naitwa Daniel Kaduma, ni mwanasheria kutoka kampuni ya Kaduma and Associates. Nimekuja kwa niaba ya mteja wangu kukuletea barua hii ya mahakama." Tabasamu la Bundala lilifutika ghafla usoni mwake. Alitazama barua hiyo kwa sekunde kadhaa kabla ya kuichukua. "Barua ya mahakama?" aliuliza kwa mshangao. Danieli alisimama kwa utulivu kisha akajibu, "Ndiyo Bwana Bundala. Barua hii inahusu masuala ya kisheria ambayo mteja wangu ameona ni muhimu kupeleka mahakamani. Ningependa usome mwenyewe ili upate maelezo kamili." Bundala alifungua bahasha hiyo kwa haraka. Macho yake yalipita haraka mistari ya maandishi hayo. Uso wake ukabadilika taratibu. Mshangao ulitawala. Kisha ghafla akaibamiza meza kwa nguvu. "Ah! Hii ni njama gani hii? Ni nani aliyekuambia ulete barua kama hii kwangu?" Daniel alimtazama kwa utulivu ule ule akisema, "Sioni haja ya kuingia kwenye mabishano Bwana Bundala. Mimi ni mjumbe tu. Ikiwa una maswali zaidi, unaweza kuwasiliana na mahakama au mwanasheria mwingine." Bundala alikaa kimya kwa muda, akikaza meno. Kelele ya sekunde ya saa ya ukutani pekee ndiyo iliyokuwa ikisikika ndani ya ofisi. "Nahitaji muda kulishughulikia hili," Alisema kwa sauti nzito akiweka barua mezani. Danieli alitikisa kichwa kwa ishara ya kuelewa, kisha akasema, nitakupatia muda huo, lakini usisahau tarehe ya kusikilizwa kwa shauri hilo imeelezwa wazi kwenye barua. Okay, nimekuelewa. Nenda. Michael Bundala akaongea kwa kiburi kana kwamba akijua wanaangaika bure na wasingemuweza kwa chochote. Pale pale Daniel akasimama na kuondoka akimwacha Bundala akimsindikiza kwa macho. Baada ya kuondoka tu, Bundala akashika simu yake na kumtafuta mwanasheria wake Frederick Mwaijinga na kumuhitaji ofisini kwake mara moja. Meza ilijaa aina tofauti ya vyakula na matunda kukamilisha mlo kamili. Kutufukuza na kuninyang'anya mali zote, akahisi amenikomoa. Jetruda kipande cha tikiti kikiwa mkononi akila kwa pozi, akaongea kwa sauti ya majivuno. Samu akacheka kisha akasema, si ndo kwanza katufungulia njia ya kuishi pamoja na kumlea mtoto wangu ambaye ulishafikiria kuninyang'anya na kumzawadia? Ah, baby, achana na hayo. Leo nimemtuma Dani apeleke barua kwa Bundala kumuhitaji mahakamani. Lazima mali zigawanye. Hawezi kunitumia na kuniacha hivi hivi. Mi ndio Mchaga. Tatizo lipo kwenye pesa baby, ya kumlipa mwanasheria yule tutaipata wapi? Dani akaongea kiboya. Jetruda akacheka tu pasina kumjibu, ila ukweli aliujua ndani ya moyo wake. Unadhani nini kitaendelea? Je, Jetruda anafanikiwa kupata haki yake kwa Bundala mahakamani? Tuonane katika sehemu ijayo kwa mwendelezo zaidi. Lakini pia bila kusahau, kama nilivyokuambia, msimuliaji wako ni Zuberi Maluma, mwandishi wako ni Zuberi Maruma na msimuliaji wako ni Kaniban Ahmad. Napatikana kwa namba za simu 0717 72 21 mwisho 81. Hizo unaweza ukanipata kwa mawasiliano ya WhatsApp, lakini pia unaweza ukanipata kwa mawasiliano ya kawaida. Lakini pia ni kuombe mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, kama hujaweza kusubscribe, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification pindi tunapoposti video zetu kwa mara ya kwanza na kupata miendelezo zaidi. Asante na chao.